Mbele. Haleluya! Bwana atatutangulia mbele. Ni wakati Mungu anapozungumza habari ya kututangulia ama kukutangulia. Amen. Mungu anapozungumza mambo hayo ni kumaanisha ya kwamba hautatembea peke yako. Amen. Kwa maisha hii ambaye ni maisha ya wokovu, my brother, my sister, hautatembea peke yako. Amen. Ni vizuri kumwamini Mungu, na ukisha mwamini Mungu utaliamini neno lake, na neno lake ni kweli na amina. Haleluya. Yesu akaambia mitume katika kitabu cha Mathayo pale 28 pale ikimalizia ya kwamba hamutakuwa peke yenu, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba aliweka uhakikisho ya kwamba hata kama anaenda kwa Baba, haleluya, hata waacha peke yao, ataweza kuwa pamoja nao katika kiroho mpaka ukamilifu wa dahari. Na Yesu akasema ya kwamba atakuwa anatuombea. Hatuko peke yetu wapendwa, tunatembea pamoja na Kristo, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So Bwana ni mtangulishi wetu, na Mungu akikutangulia ni kumaanisha ya kwamba mambo yale yote ambayo inaweza fanya safari iweze kuwa ngumu, Bwana atayashughulikia. Amen. Mungu akiwa amekutangulia ni kumaanisha ya kwamba kama kuna vitu zinahitajika kuvunjwa, mvunjaji amekutangulia na atazivunjavunja. Amen. Kama kuna vitu zinahitajika ziondolewe, Bwana ataziondoa, maana amekutangulia. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri kuelewa ya kwamba Bwana yu mbele yetu, Bwana atatutangulia kwa mambo yote tuyatendayo. Jehova atatutangulia kwa maisha ya kisasa na maisha ya baadaye. Bwana atatutangulia in Jesus name. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. So nampa Bwana sifa, heshima zote na utukufu. Amen. Mungu alinena na Musa na akamwambia ya kwamba nitakutangulia. Haleluya. Alipomtuma kwa Waisraeli kwa Farao, walipokuwa wako mikononi mwa Farao. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Hawangeweza kujitoa kwa hiyo minyororo, umateka wa Farao. Amen. Lakini Mungu akamwambia Musa, nitakutuma wewe kama Musa, nitakutumia wewe kama Mungu, utasimama kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu atatumika akiwa ndani ya Musa. Mungu atatumia kinywa cha Musa kama kinywa chake. Haleluya. Na akamwambia kuna mambo nitayafanya, kuna mambo nitayaachilia mbele ya Farao, maana Farao hataachilia Waisraeli tu waende pasipo kuona ishara zangu. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Mungu akikutangulia, kuna mambo itajidhihirisha. Haleluya. Kuna ishara zitaonekana. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mambo makubwa itaweza kutendeka. Haleluya, kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nampa Bwana sifa ni kwa sababu ni mwaminifu, ni wa baraka, anatupenda, anatuwaza mawazo mema. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. So akamwambia Musa ya kwamba nitakutangulia. Haleluya. Kitabu ambaye ni cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ambaye ya 22. Haleluya. Kutoka 23, Kutoka 23 mstari ule ambaye ni wa 20. Kutoka 23 mstari wa 20. Hebu somea hapo. Kutoka Toka Exodus number 23 verse 20. Mia wapi? Mia maiki ya wapi? Wako chini. Fadhili zako Baba ni za milele.
23, 23, 20 inasema, 20 inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
ili akulinde njiani na kukupeleka mahali ambaye nimekutengenezea. Amen.
Amen.
Mungu alikuwa wakati ule wa kale akitumia malaika kwa sababu ya ulinzi na kupeleka watu wake mahali amewaandalia. Jina la Bwana barikiwe. Na ndipo anamwambia mtumishi wake ya kwamba nitatuma malaika mbele yako. In other words, malaika anasimama kwa niaba ya Bwana. Amen. Hii kama kuna mahali kuna ubaya, ule ubaya Bwana anauondoa. Haleluya. Hii kama kuna matatizo, yale matatizo Bwana anayashughulikia kabla mtumishi wa Mungu aweze kufika hapo. Na ninashukuru Bwana ni kwa sababu mimi na wewe tumepata kibali ya kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu tu wana wa Mungu, ndiye Bwana anasema ya kwamba nitawatangulia. Haleluya. Nitawatangulia. Akamwambia Bwana, akamwambia mtumishi wake ya kwamba nitatuma malaika na malaika atakutangulia, na akiwa mbele yako ataweza kukupeleka mpaka mahali nimekuandalia. Na siku ya leo ninamshukuru Bwana ni kwa maana ametupa Roho wake ambaye huwa anatuongoza, ambaye huwa anakuwa msaada, anatufanya tufanyike kile Mungu anataka tuwe kwa jina la Yesu. Maana siku ya leo tunamwabudu Bwana katika roho na kweli, na Biblia inasema ya kwamba Bwana anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli, anapendezwa nao, anatembea pamoja nao. Siku ya leo mpendwa, Bwana yu ndani yetu nasi tu ndani yake. Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Bwana akamwambia, nitatuma malaika akutangulie. Ukisha kabidhi maisha yako Bwana, haleluya, Bwana huwa anakuwa kitangulizi. Haleluya, anakusaidia uendako na urudiko. Amen. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba mkono wa Bwana ukiwa juu yako wakati wote utajionea matendo yake. Haleluya. Na sisi si kama wakati ule wa zamani, maana ingekuwa ni kwa muda ama ni kwa kipindi, lakini sisi tuko naye Bwana wakati wote, maana Roho wa Bwana yu ndani yetu. Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Na kama Roho wa Bwana yu ndani yetu, sasa sisi tuna yule ambaye huwa anatutangulia. Amen. Pata hiyo neema yake Roho wa Bwana kuwa anakutangulia usiku na hata mchana. Biblia inasema ya kwamba nitakutangulia, malaika atakuwa mbele yako. Hebu tuendelee. Alafu ataweza kupaandaa mahali nikupelekapo. Hivyo ni kumaanisha mambo yote ambaye yako mbele yako utayapata kuwa yameandalika. Haleluya. Kinachohitajika wewe ni kuamini na kuelewa ya kwamba kama Bwana amekutangulia, kama Roho wa Bwana amekutangulia, mambo yote itakuwa sawa.
Unapoikabidhi siku ya leo mikononi mwake Bwana, unaamini siku ya leo yako itakuwa ni siku nzuri. Amen. Unaitabiria, unaizungumzia, maana ndani yako kuna Roho wa Bwana, tena amekupatia uwezo wa kucommand siku. Pata hiyo neema ya kuwa unacommand siku yako in Jesus name. Hautaishi maisha ya kupapasa, maisha ya kupapasa. Wewe sio kipofu, macho yako inaona. Kwa hivyo una uwezo na mamlaka ya kucommand siku kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio useme ya kwamba sijui siku itakuwaje. Hapana. Bwana akikupatia siku ya leo unaicommand. Haleluya, unaicommand. Unasema leo naitangazia siku ya leo ikawe njema kwangu, jua la wema likaniangazie kwa jina la Yesu. Nina cancel mabaya in Jesus name. Mishale ya yule mwovu ninainyamazisha. Haleluya! Maana Bwana yu ndani yako. Haleluya! Na Roho wa Bwana yu ndani yako. Kwa hivyo una uwezo wa kufanya ya kwamba siku yako iweze kuwa nzuri in Jesus name. Bwana akamwambia mtumishi wake ya kwamba nitatuma malaika wangu mbele yako akutangulie. Haleluya! Nasi tuna yule ambaye anayetutangulia, ambaye ni Roho wake Bwana, atatuongoza tuendako na turudiko. Ukimpa Roho wa Bwana nafasi, amen, maisha yako itakuwa mazuri. Haleluya! Kwa sababu unenapo sio wewe utanena, ni yeye atanena. Haleluya! Ukielewa namna hiyo ya kwamba Bwana ni mtangulizi wako, my brother, hautaogopa, utatembea kwa ujasiri. Na hii ndiye level Daudi alifika. Haleluya! Wakati Zaburi ilipokuwa inaandikwa 23 akasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya! Huyu ni mtu amefika kiwango ya kuelewa ya kwamba Bwana yu upande wake na hawezi tembea peke yake. Haleluya! Wakati mwingine unaweza ukasahau na ukajiona ni kama uko peke yako. Amen. Lakini ningependa uelewe ya kwamba hauwezi ukatembea peke yako. Biblia inasema Yesu akasema sitawaachilia. Ukishaelewa namna hiyo ya kwamba Yesu yu pamoja na wewe, haleluya, hautapungukiwa na neema, hautapungukiwa na furaha, maana Bwana yu pamoja na wewe. Na ikiwa ni katikati ya magumu, Bwana yu pamoja na wewe, na kama amekutangulia, hautakuwa na upungufu kwa jina la Yesu. Kinachohitajika ni ulinde jina lake na uelewe ya kwamba umepewa uwezo na mamlaka ya kucommand siku, hata kama ni magonjwa, unacommand hili in Jesus name. Bwana Yesu atukuzwe. Eh? Anasemaje?
21
20.
Na moja.
20.
20 nasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Ehe. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
ili akulinde njia, ili safari yako iweze kuwa njema. Haleluya.
Amen.
Yesu alisema ya kwamba katika John 14 verse 1, msifadhaike mioyoni mwenu kama mnaniamini. Haleluya. Niaminini mimi, mwamini na Mungu, sikae chini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mahali niendapo pana makao mengi, na kama sio hivyo ningeliwaambia naenda kuandaa kwa ajili yenu. Haleluya. Yesu akawa akitaka kutuambia ametutangulia. Haleluya. Na pale 6 anasema ya kwamba I am the way, the truth and life. Haleluya. Mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima, na mtu yeyote ajaye kwangu hataaibika, na mtu atembeaye kwa hii njia atamuona Bwana. Haleluya. Na mtu ambaye ameshaniona amemuona Bwana, na mtu yule aliye ndani yangu hata yu ndani ya Baba yangu, Na mtu yule ambaye amenikaribisha amemkaribisha hata Baba, na ni kumaanisha ya kwamba tutafanya kikao pamoja naye, yaani tutakula meza moja. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tutakuwa ndani yake. Jina la Bwana barikiwe. Akamwambia ya kwamba nitatuma malaika wangu akutangulie ili uweze kufika mahali ambaye nimekutengenezea. Haleluya! Ahadi za Mungu wateule ni kweli na amina. Narudia tena, promises za Mungu ni kweli na amina. Haleluya! Ondoa moyo wa shaka. Jina Bwana barikiwe. Ondoa moyo wa shaka. Ni vizuri uamini kama Mungu amesema ya kwamba kuna mambo itakuja kwa maisha yako, yaani atakufanikisha. Elewa ya kwamba ndio ufike katika kufanikiwa, kuna yule mtangulizi ambaye atakuongoza katika njia. Usiogope mawimbi, usiogope dhoruba, usiangalie hali. Wewe amini neno la Bwana ya kwamba kile Mungu ameahidi nitakipata. Nowadays ni vizuri kuelewa ya kwamba tunaingiana ama tunakuwa connected na neno la Mungu kupitia unabii wa Mungu. Haleluya. Na tunaposema unabii wa Mungu ni vizuri kuelewa ya kwamba kila mtu anastahili kuwa na nabii wake. Amen. Nabii ni nani? Nabii ni yule kuhani asimamaye mbele yako. Haleluya. Huwa anazungumza habari ya maisha yako. Amen. Na ili unabii huo utimie, una depend kama wewe utauchukua ama utakataa. Una depend unauchukua kwa namna gani? Haleluya. Lakini Mungu huwa anaweka mtu wa kusimama mbele yako. Amen. Ndio kile anataka kizalike ndani yako kizalike. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza kwa niaba ya future yako, lakini hapo katikati kuna ile hali ya kuamini ya kwamba kuna mtu Mungu ameweka kama kitangulizi, na ukichukua ule unabii, maana ni nabii amewekwa aizungumze neno la Bwana, alifanye liwe na uhai. Akamuuliza mtumishi wake, mifupa hii inaweza kuwa na uhai? Mtu wa Mungu akasema, ewe Bwana wajua. Bwana akamwambia itabidi. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Yaani Mungu huwa anaweka kitangulizi kwa ajili ya maisha ya Mkristo. Amen. Ukibeba unabii ambaye ni neno la Bwana ya kwamba ni kweli, ule unabii utafanya kazi katika maisha yako. So kuna nabii husimama mbele ya mtu na anazungumza ili neno la Bwana liweze kutimia. Kwa jina la Yesu, pata hiyo neema ya kuliamini neno la Bwana, maana neno la Bwana ni kweli na amina. Hebu tuendelee na kusoma, akasemaje?
21. Sema, jitunzeni mbele yake, msikize sauti yake, wala msimtie kasirani.
Tunzeni. Msimutie
Kasirani.
kasirani. Haleluya.
Amen.
Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Msimutie kasirani. Malaika wa Bwana msikie sauti yake, msimutie nini? Kasirani. Hebu enda kitabu cha Waefeso sura ambaye ni ya 4 mstari ule ambaye ni wa 30. Waefeso 4 mstari ule ambaye ni wa 30. 30. Inasemaje? Waefeso 4 mstari ule wa 30.
Mstari wa 30 unasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Msihuzunishe ule Roho Mtakatifu wa Mungu Alimlitiwa muhuri ya kwamba atakuwa na nyinyi mpaka siku ya nini? Ya ukombozi. Haleluya.
Amen.
Unaona ya kwamba utofauti wa kale na saa hii. Asante, unaweza kaa chini basi. Bwana Yesu asifiwe. Utofauti wa kale, Angetuma malaika wake. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa